Naam, viongozi wa kisiasa nchini wametakiwa kukomesha cheche za maneno wakati wanapoendeleza kampeni zao za kutafuta uungwaji mkono na badala yake waheshimiane kwa kutotumia lugha ya matusi.
Wanasiasa wametakiwa kunadi sera zao kwa kuzingatia umoja wa kitaifa na vilevile uvumilivu.
Etii milotu amu kaawuo. Kake nchorie oshi yiok pekiyiolou mowuarak. Nelishomo duo osioki lelena nelotu abaiki ilo
Naomba kwa wale wanataka kukimbia ama hizo pete mbili za Mheshimiwa John waje hapa.
Ni lazima tuendelee na tujue Kenya hii ni ya kila mtu. Kila mtu wako hapa ni Mkenya. Hatutaki fitina, hatutaki kutukana mtu, hatutaki kutukana kiongozi yoyote, kwa sababu awekwa mafuta na Mungu.
Wakubwa wa nchi waheshimiwe. Kama vile mnavyojua ya kwamba rais, mtu ambaye amebeba uongozi ya jamhuri, uongozi ya watu wote, apasa aheshimiwe.
Sisi tusikie viongozi wana malumbano ya maneno. Sisi tunaotafuta viti hata kama ni wa governor ama wa MP, tuanze kupiga wale wenzetu ambayo wako kwa viti ya kwamba fulani hajafanya. Sisi tunajua na wananchi wanajua fulani hajafanya kitu fulani. Kwa hivyo kama hajafanya ni juu ya wananchi kutatua.